Katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wanafamilia maarufu kabisa hapa nchini Tanzania Boniface Jacob ambaye amehudumu kama meya wa manispaa ya Kinondoni na baadaye manispaa ya Ubungo, pamoja na mwanafamilia Godlisten Malisa, wengi mnamfahamu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wameshtakiwa kwenye kesi ya jinai namba 11805 ya mwaka 2024 kwa mashtaka yafuatayo. Shtaka la kwanza ni kuchapisha habari za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria inaitwa Cyber Crimes Act namba 18 mwaka 2015. Shtaka la pili, hii la kwanza lina mhusu Boniface Jacob meya. Shtaka la pili pia ni kuchapisha habari za uongo wao wanavyosema kinyume na kifungu cha 16 cha sheria inayosema ya Cyber Crimes Act. Na shtaka la tatu ambalo linamhusu mwanafamilia Godlisten Malisa ni pia kuchapisha habari za uongo. Maudhui yake ni kwamba kuna ndugu anaitwa Robert Mushi, Mungu amrehemu, alifariki kwa mazingira ambayo labda huko mbeleni tutajua kwa kuwa ameleta kesi mahakamani, ni mahala pazuri pa kuzungumza kifo chake kilikuwaje, lakini huyu mtu alifariki na hawa wanafamilia wawili, wateja wangu, wateja wetu mimi na wakili Matata, walichapisha, walitoa taarifa ambayo baadaye ikapelekea wale watu kutoka jeshi la polisi wakafanya press conference na kuongea maneno mengi ambayo tunafikiri ndio hatimaye yamekuja nini, yamepelekea kwenye haya mashtaka. Kwa kama tulivyosema mara kadhaa, tunafurahi kwamba fursa hii imepatikana ili sasa haya mambo yote yaweze kuja nini kujadiliwa hadharani, na wale ambao walitisha press conference na kusema mambo mawili matatu, basi tunafikiri tutafanya kazi ya kisheria kwa pamoja na tuko tayari kabisa ya kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kwa sasa ni hayo. Kesi itasikilizwa, waziri amesema upelelezi umekamilika, tarehe 6 Juni ndo itakuwa ni siku ya usikilizaji wa awali, preliminary hearing. Baada ya hapo mashahidi watakuja, wapo ambao watakuja na kuna ambao sisi pia hata kama watakuja tutapenda waje ili tuweze kama nilivyosema kushughulika nao kisheria kwa matamshi ambayo waliyatoa, na tunamaanisha kutoka hilo jeshi ambalo mwenzangu amesema ni la polisi. Kwa ni hayo tu kwa sasa. Yeah.
Mimi naitwa Godlisten Malisa. Ni mshtakiwa namba 2 kwenye hii kesi ambayo leo imesomwa kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Na tuhuma ambazo zinatukabili ni tuhuma ambazo zinatokana na kutetea haki ya mtu kuishi. Tanzania ni nchi ya kwanza ambayo watu wanaotetea haki za watu kuishi wanashtakiwa. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba kesi hii imekuja mahakamani, na kama walivyozungumza mawakili wetu ni kwamba hili la Bwana Mushi litaseti premise ya vifo vyote ambavyo vimetokana katika mazingira yenye utata, na tutaomba mahakama hao ambao ndio wamepewa dhamana ya kulinda watu na mali zao kwa maana ya jeshi la polisi wasiishie hapa kwa Bwana Mushi tu. Kwa hiyo hapa wameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo watatakiwa kutoa maelezo ya kujiridhisha kuhusu kifo cha Bwana Mushi na maelezo yake, lakini pia vifo vingine vyote ambavyo vimedaiwa kuwa vina utata na vimetokea kwenye mikono ya polisi. Tunaamini mahakama zetu ni mahakama huru, tunaamini kwamba mahakama zitatenda haki na polisi wana kazi ya kuthibitisha. Lakini wakati mwingine pengine hili litawapa funzo ya kwamba watu wanaotoa taarifa za kusaidia jeshi la polisi hawapaswi kuchukuliwa kama wahalifu. Badala yake polisi inatakiwa ishirikiane nao kuweza kufanya kazi yake vizuri. Lakini kwa sababu wamechukuliwa kama wahalifu, basi sheria itafuata, itafanya kazi yake, na mawakili wetu wako tayari kwa ajili ya kufanya hatua za kisheria.
Kwa kesi hii mimi ni mtuhumiwa namba 1 Boniface Jacob, ni mshtakiwa namba 1 Boniface Jacob. Polisi tumeshajieleza sana, leo tumeletwa mahakamani. Kwanza tunafurahi, hii ni fursa sio tu kwa ajili ya kesi ya bwana Babu Mushi. Hii ni fursa ya kuanza kujadiliana vifo vyote vyenye utata kwa maana mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima, maana tunavyo vingi. Kwa hiyo mimi niseme tunashukuru kwa fursa hii kupatikana, na kupitia mawakili wetu hapa ninaamini kuna mambo mengi tunayoyajua au Watanzania wanayoyajua yatapata nafasi ya kuingia sasa kwenye kumbukumbu za mahakama na polisi watawajibika kutujibu kupitia mahakama. Lakini kuhusu hii kesi niwaambie tu kwamba Wanyakyusa wana msemo kwamba our company is our defense and our solidarity is our first weapon, kwamba marafiki zetu hawa ndio ulinzi wetu, Na umoja wetu na mshikamano ndio silaha yetu namba moja. Kwa hiyo hakuna cha kutetereka, na waahidi wa Tanzania kazi itaendelea, tuendelee kuripoti unyanyasaji, tuendelee kuripoti mauaji, tuendelee kuripoti any extrajudicial killings ambazo zinatokea, tusiwe waoga. Huu ndio muda wa kustopisha mambo yasiendelee. Asanteni sana.